إنما الأعمال بالنيات.
Katika hutuba yetu ya leo tutakumbushana tu kuhusiana na amani ni kitu gani, lakini pia umuhimu wake, japo si yote tutakayosema yatakuwa tumemaliza umuhimu wa amani, lakini sehemu tutakayojaliwa kwa mujibu wa dakika hizi chache ambazo tutakazokuwa nazo. Ndugu zangu katika imani, amani zote tunafahamu kwa sura ya jumla, lakini wanachuoni wameeleza kuwa amani wanasema ni utulivu, huwa litiminanu wa adami lkhawfi fil mali wadami wa ghairihima. Kwa maana ya kwamba amani, neno amnu wanasema ni nini? Wanasema ni utulivu na kutokuwa na hofu ya aina yoyote katika mali au katika damu na mengine yanayofungamana na hayo mawili. Ndugu zangu katika imani, swala la utulivu, swala la kutokuwa na hofu ni swala ambalo lina nafasi kubwa sana, ambayo hakuna mtu asiyefahamu nafasi ya amani. Na kwa sababu ya nafasi ya amani ndio yanaweza yakafanyika maendeleo, yakafanyika mambo mengi, kama ambavyo utakavyokuja kuona baadhi ya umuhimu au baadhi ya mambo yanaonyesha umuhimu wa amani. Ndugu zangu katika imani, na kwa sababu amani ni jambo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallama ametumwa pia kuja kuleta amani, na kama ambavyo ilivyokuwa neno ambalo ndio jina la dini yetu kwamba ni al-Islamu, ambayo maana yake pia katika maana za kilugha ukija unakuta kwa maana ya amani. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallama ametumwa pia baada ya Allah subhanahu wa ta'ala katika mpango wake na sistimu yake ya kuleta mitume na manabii, na anajua ni wakati gani alete mitume na manabii, ni wakati gani aagize mitume alete ujumbe. Anajua Allah subhanahu wa ta'ala kwa hekima zake. Lakini pia akaletwa Mtume sallallahu alaihi wasallama watu wakiwa hawapo katika utulivu, wakiwa watu wapo katika hali ya ukosefu wa amani, kwa maana ambayo ni pana tuliyoieleza, kwa maana watu hawana utulivu, hawana utulivu wa nafsi zao, watu wanaishi katika hali ya hofu, hawana utulivu wa nafsi zao, hawana utulivu wa mali zao, hawana utulivu wa damu zao, hawajui kwamba namna gani wataweza. Jua likichomoza hawajui kama jua litazama wakiwa katika hali ya amani, wakijua jua likizama hawajui kama wataamka wakiwa katika hali ya amani. Mtume sallallahu alaihi wasallama akaja kuleta kitu ambacho ni utulivu, watu waishi katika hali ya amani na kwa utaratibu alioelekeza Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallama akatumwa, moja ya mambo makubwa ni kuja kuleta utulivu, kwa sababu kuna watu walikuwa wako chini ya watu wengine, wananyanyaswa, wanalazimishwa kufanya yale ambayo yanakiuka na yanaenda kinyume na ubinadamu, yanaenda kinyume na uhuru, yanaenda kinyume na amani. Mambo mbalimbali ambayo yametajwa katika hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallama. Lakini pia alichokuja kukianza nacho Mtume sallallahu alaihi wasallama ni swala la kutengeneza nyoyo. Ndugu zangu katika imani, hapana shaka kwamba ukosefu wa amani kwa njia kubwa au kichocheo kikubwa kinachopelekea amani kukosekana au amani iliyokuwepo kuondoka, kinatokea ndani ya nafsi, kinatokea ndani ya moyo, ambapo nyoyo ilifika mahala katika kipindi hicho zikawa hazina hofu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikafika nyoyo hazina hofu ya Allah subhanahu wa ta'ala, hazina huruma. Ikafika mahala watu wakafika mazingira ambayo watu wengine hawana amani kwa sababu ya watu hao. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallama akaja kutengeneza nafsi kwanza, akaja kutengeneza nafsi kwa kujaza tauhidi na hofu ya Allah subhanahu wa ta'ala katika nyoyo za watu. Na hili linaonyesha kabisa kwamba moyo utakapotengemaa ndipo kila kitu kitakuwa salama. Ndipo katika hadithi ya Nu'man ibn Bashir radhiyallahu anhu ambayo imeeleza innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihat. Hadithi ikaendelea mpaka aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallama, ala Wa inna fil jasadi mudgha idha salahat salaha aljasadu kullu wa idha fasadat fasada aljasadu kullu ala wa huwa alqalbu. Hadithi kaipokea Bukhari na Muslim. Ndugu zangu katika imani, katika hadithi hiyo kipengele cha mwisho ambapo ndipo tunapokusudia, ameeleza Mtume sallallahu alaihi wasallama, ala wa inna fil jasadi mudgha, sikilizeni na tambueni, kaeni makini msikilize. Anasema hakika katika mwili wa mwanadamu kuna pande la nyama. Idha salahat salaha aljasadu kullu, pande la nyama litakapotengemaa basi hili kiwiliwili kingine kinakuwa kimetengemaa. Wa idha fasadat fasada aljasadu kullu, na kitakapoharibika pande la nyama hilo lililopo ndani ya mwili wa mwanadamu litakapofisidika na kuharibika, basi mwili mzima umeharibika. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallama kufafanua hilo pande la nyama ni nini, akasema ala wa huwa alqalbu. Asema sikilizeni tena mtambue. Amerudia ala, akazirudia mara mbili kuonyesha umuhimu wa hiki ambacho anachokieleza Mtume sallallahu alaihi wasallama. Kwa maana tufungue masikio, tuwe hadhiri, tusikie anachokieleza. Anasema pande la nyama hilo ni moyo. Ndugu zangu katika imani, huu moyo huu ndio ambao unaendesha kila kitu katika hiki kiwiliwili. Hiki kiwiliwili hakina lake, ikiwa moyo utakavyotaka kiwiliwili kiende namna gani, ndivyo kiwiliwili kitaenda, wala kiwiliwili hakiwezi kuendesha moyo. Mtume sallallahu alaihi wasallama akaja na akaanza na tauhidi, kutengeneza nafsi za watu, kutengeneza nyoyo. Leo tunaona matukio mabaya yanayojitokeza ni kwa sababu watu hawana, kwa sababu yale kwa sababu nyoyo zao tayari hazimekwisha haribika, nyoyo zao hazipo sawa, ndipo zinaweza zikamsukuma mtu kwenda mahala ambapo sipo, kwenda kufanya tukio ambalo silo, tukio ambalo hata kibinadamu inakataa, wacha dini. Lakini matukio ambayo yanatisha na mabaya mabaya yanasukumwa na nyoyo, na kwa sababu nyoyo haziko katika tauhidi, nyoyo hazimhofu Allah, nyoyo ni chafu, nyoyo zimejaa ushirikina, nyoyo zimejaa mambo ya ajabu ajabu. Inafika mahala zinasukuma watu wanafanya mambo ya ajabu, wanafanya mauaji, mauaji ambayo ni ya kutisha, mauaji wasiokuwa na hatia, mauaji ya watoto wadogo, mauaji wa raia ambao wana haki ya kuishi waliopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala toka alivyowaumba na kuweka katika dunia hii, kwa sababu mioyo imekwisha haribika. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallama katika kuendelea na dawa yake, katika mambo makubwa ambayo pia aliyakemea baada ya kulingania tauhidi, baada ya kuwatoa watu kwenye ushirikina, kuzitoa nyoyo kwenye kuelekea washirikina, kuzitoa nyoyo kwenye kuwaelekea asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kuzileta kule ambako zinakotakiwa ziletwe, ambao ni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana katika mambo makubwa kabisa, katika mambo matano wanachuoni wanaita al-kulliyatul khamsa au ad-daruratul khamsa, mambo matano ambayo ni ya dharura, mambo matano ambayo hayo hayana mjadala, mojawapo ni dini. Akaja Mtume sallallahu alaihi wasallama akawalingania watu kutoka katika dini za ushirikina kuja katika dini za tauhidi, kuja katika kumpokesha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambapo ikifika mahala anataka kufanya tukio baya la kutisha, anataka kufanya maasi, akirudi akaangalia Allah Subhanahu wa Ta'ala anasemaje, na akajua kwamba iko siku na yeye atafufuliwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, aulizwe yale aliyokuwa akiyafanya, yakiwemo mauaji ya watu wasiohusika. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallama akaingia katika jambo jingine katika mambo aliyoilingania ni kuhifadhi nafsi, ni kuilinda nafsi, na ndio jambo la pili katika yale mambo matano muhimu. Hili ni jambo la pili baada ya dini, kinafuatia nafsi. Na akaeleza Mtume sallallahu alaihi wasallama katika namna tofauti tofauti, akaeleza Allah Subhanahu wa Ta'ala katika namna tofauti tofauti, na hiyo pia inathibiti pale Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema, wala taqtulu an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaqqi waman qutila madhluman faqad ja'alna liwaliyihi sultanan Fala yusrif fil qatli innahu kana mansura. Allah subhanahu wa ta'ala akaeleza katika aya hiyo ambayo ni aya 33 ya Suratul Isra. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala taqtulu nafsa allati harrama Allahu illa bilhaqi, na wala msiue nafsi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha kuuawa nafsi hiyo isipokuwa kwa misingi maalum, isipokuwa kwa vigezo maalum alivyoviweka Allah subhanahu wa ta'ala. Waman qutila madhuluman faqad ja'alna liwaliyihi sultana, atakayeuawa kwa dhulma, kwa hakika tumemwekea yule ndugu yake na yule ambaye ni jamaa yake na wale ndugu zake tumewapa mamlaka. Fala yusri fil qatli innahu kana mansura, asifanye israfu katika kuua, hakika mtu huyo amekuwa ni mwenye kunusuriwa. Aya inaeleza ahkamu mbalimbali zikiwemo ahkamu za kisas, ahkamu za kisas, ahkamu ambapo inapofika mtu akiua na yeye auawe au atoe dia au asamehewe bila dia. Haya ni masala mengine ambayo wanachuoni wanazungumza kimapana katika masala ya katika vitabu vya furuu. Lakini pointi ya msingi hapa, wala taqtulu nafsa allati harrama Allahu illa bilhaqi, na wala msiwe nafsi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha kuuawa nafsi hiyo isipokuwa kwa vigezo vya msingi. Hili ni katika jambo, katika mambo muhimu, kwa sababu atakapouawa watu wa kutekeleza dini ni kina nani? Kwa sababu waliokalifishwa kutekeleza maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuacha makatazo yake, na wale ambao wametumwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuja kwao ni hawa watu. Kwa hiyo lazima iwekwe mikakati ya kuweza kuwalinda watu hawa ili dini iweze kuwa imara na ili dini iweze kuwepo. Haiwezi kuwepo dini bila kuwepo watu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasimamia hilo na ukawekwa utaratibu. Lakini leo hii watu wanauawa pasina misingi, watu wanauawa pasina taratibu, na hii ni dalili ya ukosefu wa amani. Kwa hiyo kinyume chake kwamba maana yake kuna watu wamefika mahala wamekosa amani, imefika mahala kuna watu utulivu wa nafsi zao hakuna, kwa sababu tayari vimekwishaonekana viashiria vya mambo ambayo yanapelekea utulivu uliokuwepo uweze kuondoka. Ndugu zangu katika imani, hiyo mtu Allah subhanahu wa ta'ala amelizungumza kwa mtu kwa ujumla, wala taqtulu nafsa allati harrama Allahu illa bilhaqi, na wala msiwe nafsi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha kuuawa isipokuwa kwa haki. Maana yake ni kwamba nafsi kama nafsi inatakiwa ilindwe, inatakiwa iheshimiwe, inatakiwa ipewe haki yake, na kukosekana na ikifika mahala nafsi ikawa salama, nafsi ikawa na amani, na hiyo ni moja katika umuhimu wa amani, kwa maana ya kwamba nafsi itafanya mambo yake katika hali ya utulivu, nafsi itafanya mambo yake katika hali ya kujiamini bila kuvunja sheria na kuvunja mipaka ambayo iliyowekwa tayari. Hii ni moja ya faida na umuhimu wa kuwepo amani. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akarudi tena katika mauaji yaliyokuwepo katika zama za jahilia, zama ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallama ametumwa ikiwa hali aliyokuwepo katika watu hao ilikuwa ni hali ambayo ni ya mauaji pia, ambayo ni hali iliyokuwa tete, ambayo ilikuwa ni mauaji ya watoto wadogo, ambao watu walikuwa wamebobea katika swala la kuua watoto wadogo kwa visingizio mbalimbali, kwa visingizio vya ufakiri, kwa visingizio vya kuongezeka kwa familia, kwa visingizio vya aibu. Aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, wala taqtulu auladakum khashyata imlaqin nahnu narzuquhum wa iyyahum inna qatlahum kana khiti'an kabira. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika aya hiyo ya 31 ya Suratul Isra, wala taqtulu auladakum khashyata imlaqin, na wala msiue watoto wenu kwa kuogopa ufakiri. Hili lilikuwepo katika zama hizo alizotuma Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuta swala hilo, watu wakiua watoto wao, na hasa watoto wa kike wakiuawa wakiwa hai, wanaenda wanachimbiwa kwenye mashimo, kwenye makaburi wakiwa na pumzi. Uislamu Kuja kupitia Mtume sallallahu alaihi wasallama ukaliharamisha hilo. Allah akasema nahnu narzuquhum wa iyyakum, sisi ndio tunawaruzuku watoto hao na nyinyi pia sisi ndio tunakuruzukuni. Kwa hiyo hakuna sababu ya kuhangaika kutafuta maisha, hakuna sababu ya kuua watoto kwa sababu ya maisha. Allah subhanahu wa ta'ala akaendelea anasema inna qatlahum kana khiti'an kabira, hakika kuwaua watoto hao hilo ni kosa kubwa sana, ni kosa ambalo ni kubwa kwa sababu ukubwa wake pia kama tulivyoueleza, hawa watoto hawa ndio wanaokuja kutekeleza ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa watoto hawa ndio wanaokuja kuifanya dini iwepo. Hawa watoto hawa lakini pia wana haki ya kuishi kama walivyokuwa wanaishi watu wengine. Leo hili pia linatokea katika ulimwengu na katika jamii tulizokuwa nazo. Watoto wadogo imefika mahala wanakosa amani, imefika mahala watu wa maalbino wanakosa amani kwa sababu ya mauaji. Mauaji ni kitu ambacho kinapoteza amani, lakini pia kinapelekea ifike mahala watu washindwe kuishi katika mazingira yanayotakiwa, lakini pia inapelekea kukiuka haki ya kuishi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ndiye muasisi na ndiye aliyeweka haki ya kuishi, na yeye ndiye mwenye haki ya kuweka haki ya kuishi, kwa sababu yeye ndiye aliyemuumba mwanadamu huyu, yeye ndiye amemuweka mwanadamu huyu katika dunia. Inakuwaje wewe ambaye huhusiki na lolote kuhusiana na mwanadamu unafika mahali unachukua maamuzi ya kukatisha maisha ya mtu, kukatisha haki ya mtu ya kuishi, ambayo ndio msingi mkubwa katika misingi ambayo Uislamu umeiweka. Ndugu zangu katika imani, Uislamu umelingania amani. Uislamu umeelekeza na umesimamia amani na imekaa kidete katika kuhakikisha kwamba haitokei hata mtu anafika mahala anataka kuvunja amani. Na hata ilivyotokea Mtume sallallahu alaihi wasallama alivyokuwa katika mji wa Madina, alipokuwa amewaunganisha makabila mawili makubwa ambayo ni makabila ya Aus na Khazraj, ikafika mahala baada ya kuungana maadui wa Uislamu akiwemo Mayahudi na hasa Yahudi mmoja akaingia, kikamuuma sana. Kwa nini Aus na Khazraj waendelee kupatana na kiasi hiki wakati walikuwa wanauana sana huko nyuma? Ikafika mahala akaingiza chokochoko hawa watu Aus na Khazraj, ikafika mahala wakataka kukabana, wakabebeana mapanga, wanataka kuuana, kwa lugha nyepesi wanataka kuvunja amani ambayo aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallama akawaunganisha. Na Mtume sallallahu alaihi wasallama alipopata taarifa hizo, haraka haraka akawaita watu hawa, na ikashuka aya ambayo ni mashuhuri sana, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum fa'asbahtum bi ni'matihi ikhwana wa kuntum ala shafa hufratin minan nar fa'anqadhakum minha. Aya hii ilishuka baada ya kuonekana sasa amani iliyokuwepo inataka kuvunjika. Allah subhanahu wa ta'ala akamweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam awaambie hawa, asema hakika nyinyi kumbukeni neema za Allah subhanahu wa ta'ala mlipokuwa maadui, wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum, na kumbukeni mlipokuwa maadui, Allah subhanahu wa ta'ala akaziambatanisha na kuziunganisha nyoyo zenu. Kumbukeni neema ya Allah. Na hapa ametaja kuwaunganisha kuwa ni neema kubwa iliyokuwa imepatikana ambayo ni Uislamu, ukaja na neema hiyo ya kuwapatanisha watu hawa, wakasahau mauaji waliokuwa wakiuana huko nyuma, waliokuwa hawakai Aus na Khazraj hawakai katika sehemu moja, kwa sababu amani ilikuwa hakuna. Ausi hamwamini Khazraj na wala Khazraj hamwamini Ausi. Anajua wakati wowote amani inaweza ikavunjika, wakati wowote shingo ya mtu inaweza ikaondoka, wakati wowote uhai wa mtu unaweza ukaondoka. Mtume sallallahu alaihi wasallama akawapatanisha na wakawa ni kitu kimoja. Ndugu zangu katika imani, umuhimu wa amani, tuitizame amani, tusione kwamba ni kitu cha kawaida kabisa. Tusiione amani. Kama unataka ujue umuhimu wa amani, angalia nchi ambazo zina vita, angalia nchi ambazo zilizotuzunguka, tizama nchi ambazo watu hawana utulivu. Leo hapa hakuna angeweza kukaa katika mazingira haya.
Tizama katika sehemu hizo, misikiti haina watu, kila mtu anahofia kwamba wakati wowote kinaweza kikanuka. Wapi pa kutokea? Hakuna pa kutokea. Lakini leo tuna amani, leo tuna utulivu. Tuitunze amani yetu, tuhakikishe kwamba kuna umuhimu mkubwa na kila mmoja awe tayari kutunza amani, kwa sababu ikishachafuka amani ikiondoka haimuhusu mtu mmoja tu. Wattaqu fitnata allati la tusibanna alladhina dhalamu minkum khassa, iogopeni fitna ambayo haitawakuta tu wale waliodhulumu nafsi zao peke yao, bali fitna, adhabu ikiingia, balaa likiingia, halichagui mtu. Ulikuwemo haumo, litakugusa, lazima utaguswa kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo tuangalie umuhimu wa amani na utulivu, umuhimu wa amani katika mazingira ambayo tunaoishi. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum wa lisairil mu'minin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi tahirin wa ashabihi tayyibin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumi din, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, katika hutuba yetu ya kwanza tumeona baadhi ya umuhimu wa swala zima la imani, la amani, swala zima la utulivu na kutokuwa na hofu katika mali, kutokuwa na hofu katika damu. Hali ikishachafuka mali yako huwezi ukajua iko wapi. Hali ikishachafuka huwezi ukajua familia yako iko wapi. Hali ikishachafuka hauwezi ukafikiria mtu mwingine nyuma ni kwenda mbele. Watu wameacha mafamilia yao, wameacha mali zao kwa sababu ya kutokuwepo kwa amani, kwa sababu ya amani iliyokuwepo imechezewa, imevurugwa na hakuna chochote kitakachofanyika. Ndugu zangu katika imani, miongoni mwa matukio ambayo yanaonyesha umuhimu wa amani na utulivu ni katika swala zima la kidawa pia, lakini pia swala la kutangaza Uislamu, swala la kueneza Uislamu linategemea pia amani, ina nafasi kubwa sana. Na hili tunaliona pia katika tukio la Sulhul Hudaybiyah. Hili tukio ni tukio mashuhuri sana ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweka suluhu na washirikina wa Maka, ambao ni daula iliyokuwa Maka, akaweka nayo suluhu katika makubaliano waliokuwa wamekubaliana. Pamoja na makubaliano yale, miongoni mwa waliokubaliana ni kusimamisha vita kwa muda wa miaka 10. Maana yake ni kwamba upatikane utulivu, ipatikane amani ndani ya miaka 10. Na ndani ya miaka 10 umuhimu wa amani pia unapatikana hapa, pale ambapo Uislamu ulienea. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweza kueneza Uislamu kwa sababu hakuna kikwazo, hakuna hofu, hakuna kufikiria sijui itakuwaje. Alikuwa na uhuru yeye na maswahaba zake katika kueneza dawa, katika kupeleka Uislamu katika sehemu mbalimbali. Na katika dawa pia hapa tunaona namna gani ambavyo amani na utulivu ilivyokuwa na nafasi katika dawa. Huwezi ukasimama hata hapa niliposimama, huwezi ukasimama kama hakuna amani. Lakini hata uko nje tunapofikisha dawa, huwezi ukafikisha kama hakuna amani. Wala huko nakopeleka harakati mbalimbali za Uislamu huwezi ukafikisha wakati hakuna amani. Kwanza, nani atakuruhusu? Umewekea beria kuanzia hapa mpaka hapo usifike, wakati upo katika nchi yako. Umewekewa beria hapa utakiwa ufike, hata kama bila kuambiwa, wewe mwenyewe utakuwa na hofu ya kuweza kufika kule. Lakini leo tunaenda katika maeneo mbalimbali, tunaenda kufikisha dawa kwa sababu tuna amani, kwa sababu tuna utulivu, kwa sababu tuna uwezo, tunapata ile haki ya kuweza kufanya kitu ambacho tunatakiwa kukifanya. Lakini ndugu zangu katika imani, pia katika swala jingine ambayo inaonyesha umuhimu wa amani ni katika masuala pia ya kiuchumi, katika mambo mbalimbali. Haya yanazungumzwa sana, lakini Uislamu haukukaa mbali na swala hilo. Uislamu ndio ya kwanza kuleta amani. Uislamu ndio ya kwanza kulingania amani. Siku moja katika kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wasallama, kabla hajawa mtume, katika miaka ya 20 kulitokea tukio moja ambalo daula ya Maka, dola ya washirikina, ilitizama tukio lile, ikaangalia umuhimu wa kulifuatilia tukio lile. Ni bwana mmoja katoka sehemu moja kuja katika mji wa Maka kwa ajili ya kufanya biashara, kaleta bidhaa yake.
Kaleta bidhaa zake katika mji wa Maka. Baada ya kuuza bidhaa zake, kuna mtu mmoja anayefahamika kama Al-As ibn Wa'il ambaye yeye alinunua bidhaa ile, alafu akamdhulumu huyu bwana, akamnyima haki yake, akashindwa kumpa pesa yake. Yule bwana alichokifanya, akasimama juu ya mlima akatangaza, jamani, nimedhulumiwa na fulani bin fulani, kanidhulumu haki yangu. Ile daula ya Maka ilichokifanya haikulikalia kimya swala hili. Ikafika mahala wakaitana katika zile koo ambazo ni mashuhuri, koo ya Bani Hashim, koo ya Bani Abd, koo ya Bani Muttalib, koo ya Bani Asadi, koo ya Bani Zuhra, koo ya Bani Taimu. Wakakusanyika katika kuweka kikao kujadili swala hili na kutizama namna ambavyo litakavyoathiri. Kwanza litawaathiri swala zima la kiuchumi, watu hawatoleta bidhaa zao katika mji wa Maka wakiamini kuwa watadhulumiwa, lakini pia wakaamini kwamba hali itakuwa haina utulivu, panaweza pakatokea kweli mtu akaja au akapanga mikakati ya kuweza kuondoa amani katika swala lile. Kilichofanyika, wakakaa wakakubaliana asidhulumiwe mtu yoyote ndani ya mji wa Maka, wala mtu wa kutoka Maka, kila mtu apewe haki yake. Wakawa wameweka mkataba huo na wakakubaliana, na Mtume sallallahu alaihi wasallama alihudhuria katika mkataba huo. Mtume sallallahu alaihi wasallama naye alihudhuria kwa sababu alikuwa na baba zake wadogo kina Bani Hashim, kina Bani Muttalib, akahudhuria na mkataba ule akaufurahia. Hapo alikuwa bado hajapewa utume, alikuwa bado hajapewa utume akiwa na miaka kwenye miaka ya 20, na amepewa utume akiwa na miaka 40. Akasimama na yeye kushirikiana na wale, na baada ya hapo alivyokuja kupata utume akaeleza, na hii yote ni kwa sababu ya umuhimu wa kile kikao na baraza lile na mjadala uliokuwepo. Akasema, hakika niliitwa mimi katika kikao kimoja katika nyumba ya Abdullah ibn Judaan. Anasema kikao kile lau ningeitwa, au kwa maana kikao kile japo mtu angeniambia anipe ngamia wekundu wazuri kabisa niacha kushiriki kwenye kikao hicho, nisingekuwa tayari. Lakini pia leo hii katika Uislamu nimekusha kuwa Muislamu, laiti ningeitwa kushiriki kikao kama hicho ningeshiriki. Kwa sababu gani? Kilikuwa kinalenga kuleta amani, kinalenga kuleta utulivu, na Mtume sallallahu alaihi wasallama ndio jambo kubwa ambalo amekuja nalo kuleta amani na utulivu katika jamii ambayo aliyotumwa kwao. Kwa kumalizia, ndugu zangu katika Uislamu, Muislamu hawi imma, yani kwa maana Muislamu sio mtu wa kuburuzwa, Muislamu sio mtu wa kukurupuka, Muislamu sio wa kuingia katika kila jambo ambalo anaona kwamba watu wameingia na yeye anaingia katika jambo hilo, jambo ambalo halina maslahi, jambo ambalo hasa linaweza likahatarisha au linaweza likaondoa utulivu ambao tuliokuwa nao, linaweza likaondoa utulivu ambao watu waliokuwepo. Watu wote tunafahamu hali inapochafuka mazingira uwe yanakuwaje. Cha msingi Muislamu uwe makini, usikubali kuburuzwa katika mambo ambayo hayakubaliani na dini yako, katika mambo ambayo hayakubaliani na urufu inayokubaliana na sheria, katika mambo ambayo yatapelekea kuondoa utulivu wa kwako wewe, lakini na mimi, lakini na hata waliotuzunguka familia zetu, bali hata shughuli zetu. Tusikubali kuingia katika mambo ya namna hiyo. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Warda Allahumma an jami'i sahabati al-kiram. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, like na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
أو امرأة.